Anayeingia hapo. Kama lingekuwa ni jambo la kheri, kweli kheri wao hawaitaki, lakini wanajua hayo ni mambo ya siasa, wanawaachia wanasiasa wayashughulikie. Wanajitahidi kutaka hali hiyo ionekane ni ya kidini kwa kwenda kuchoma makanisa. Huko ni kutufumba macho, maana kama kweli ya kidini, maskani za CCM zinaingiaje? Ni kutaka kuwafumba watu macho waamini kuna vurugu za dini, kumbe wanasiasa wanatumia mlango wa nyuma kupenyeza hoja zao. Kisa tumewaingiza serikalini, hawana pa kusemea, sasa wanatumia mlango wa muamsho kuweza kupenyeza hoja zao. Kama mlisikiliza makini, hoja na misimamo ya CUF iliyozungumzwa jana ndiyo ile ile ya muamsho. Ndugu mwenyekiti, hakuna hata chembe ya shaka kwamba historia ya uvumilivu wa kidini Zanzibar ndipo mahali pa kupigiwa mfano. Maana ukitafuta makanisa ya kale yako Zanzibar, lakini pia misikiti ya kale inapatikana Zanzibar. Baadhi ya watu wana historia wanaamini kabisa hata tafsiri ya kwanza ya Qurani kwa lugha ya Kiswahili iliandikwa Zanzibar, na hata tafsiri ya kwanza ya Biblia kwa lugha ya Kiswahili iliandikwa Zanzibar. Kwa wale wanaopenda kufuatilia haya, waende Government Press ama waende kwenye nyumba ya nyaraka hapa Archives, wataona yale magazeti ya zamani, Al-Falak, Agozi, Kipanga, Zan News yalichapwa hapa kabla ya mwaka 64. Ndugu mwenyekiti, napenda kuwasihi viongozi wetu wa kidini wasikae kimya, maana mahali ambapo dini yetu inapelekwa sasa ni mahali pa kuidhalilisha dini yetu. Leo hii ukitembea barabarani ukakutana na vijana watano wamevaa kawosh, wamevaa pensi, wala huwezi kuwa na shaka nao. Lakini leo hii ukikutana na vijana watano wamevaa kanzu, wamevaa majoho, unaanza kuwa na mashaka. Na akitokea mmoja kati yao akasema takbir, wengine wakaitikia Allahu Akbar, mnakimbia. Hao ndio muamsho wanaoipeleka dini yetu mbele ya macho ya watu. Mahali ambapo tungepaswa kukimbilia na kushangilia inaposemwa takbir, ndipo mahali ambapo leo watu wanapakimbia. Hawakimbii kwa sababu hawaitaki dini yao, hapana, wanawaona wale watu si watu salama. Huko ndipo Uislamu unakopelekwa. Kwa hiyo rai yangu ya kwanza ni kuwaomba na kuwasihi viongozi wetu wa dini wasimamie kutenganisha mambo haya ili dini ya Mwenyezi Mungu isichezewe na wala isikimbiwe na waumini wake. Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, maana niliambiwa niwakaribishe. Jambo la pili ninalotaka kusisitiza hapa, kwa kipindi kirefu toka zilipoanza vurugu za muamsho, ndani ya nafsi yangu nilikuwa naridhika kabisa kwamba muamsho ni CUF na CUF ni muamsho. Nilikuwa naridhika kwa kuona dalili za wazi kadhaa. Ya kwanza, utaona popote penye bendera ya CUF, bendera ya muamsho iko pembeni. Hata hivi majuzi liko tawi moja pale mjini, kwa kuwa walikuwa na mlingoti mmoja, walishusha bendera ya CUF wakapandisha ya muamsho. Baada ya polisi kuanza mkongoto, imeshuka ya muamsho, imepanda ya CUF.
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu zangu wananchi, kwa wale wanaojua vizuri, ile gari iliyokuwa ikitumiwa na katibu mkuu wa CUF kabla hajaingia serikalini ndio hiyo iliyokuwa inaongoza misafara ya magari ya Mwamsho. Unawezaje kutenganisha mambo haya? Mnaweza mkasema kwamba huenda sio CUF ila Maalim Seif mwenyewe ndio Mwamsho, mtakuwa mmesema nyie, lakini ukweli mimi ndivyo ninavyoliona. Lakini kama hivyo sivyo, hizi vurugu zinazoelekezwa kwenye majengo ya CCM zinazofanywa na Mwamsho, kwa nini? Kama wana chuki na hasira na serikali, serikali hii ni ya umoja wa kitaifa, CCM wamo ndani, CUF wamo ndani, kwa nini waelekee kwenye maskani za CCM tu? Muda wote nilikuwa natamani wenzetu CUF wao wa kweli, lakini Mwenyezi Mungu katuangazia. Jana serikali ya Dr. Shein ilikuwa inatimiza miaka miwili kamili, na ndiyo siku ambayo chama cha wananchi CUF kimejipambanua wazi wazi kwamba wao ndio Mwamsho. Niliposikia maelezo ya Maalim Seif nikakumbuka wimbo mmoja wa Juma Balo. Yeye anasema, dalili ya mtu duni, tazama vitendo vyake, ukimtia chupani atatoa kidole chake. Jana ametoa kidole pale juu. Sisi tulikwishaanza kuwa na mashaka toka siku ile alipokutana na viongozi wa UNDP kwenda kuwaambia kwamba polisi wetu hawajafunzwa hawa, wanataka mafunzo hawa. Tunajiuliza, toka lini? Mbona hakuyasema haya kabla? Wakati diwani wa Amani anapigwa na Mwamsho, diwani wa Chumbuni kapigwa na Mwamsho. Yuko mama mmoja jirani hapa maeneo haya hapa, alivuliwa nguo zote, akapigwa, akadhalilishwa mama yule. Hawakusema na wala polisi hawakutaka mafunzo wakati huo. Wakati watu wanachoma barabara, matawi ya CCM yanachomwa, polisi hawakutaka mafunzo kwa sababu waandamanaji kila Ijumaa walikuwa wanaandamana, polisi wanawasindikiza kwa nyuma, wakipiga blancos juu watu wanaitikia hey! Ulikuwa ni mchezo. Wakati huo polisi walikuwa wamesoma, maana wanaofanya ni vijana wao wamesoma. Baada ya polisi kupewa amri ya kudhibiti vitendo vya vurugu, sasa ndio wamekuwa hawakusoma, wanahitaji mafunzo. Wamekuwa wanahitaji mafunzo. Hali hiyo si sawa. Mimi nilikuwa najua kwamba Maalim Seif amesoma, ana shahada ya chuo kikuu, lakini kumbe kusoma si kuelimika. Nadhani anahitaji mafunzo. Bwana mkubwa jana amesema kama ni Mwamsho hawakuwa Mwamsho peke yao, wako na mbwa mwitu, wako na ubaya ubaya, lakini amelisahau kundi moja kwamba na CUF wamo. Nasema CUF wamo kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, wakati vitendo vyote vinatokea, CUF walikuwa kimya, mambo shwari. Lakini walipoanza kukamata wahalifu, CUF wamepiga kelele kuanzia viongozi wao mpaka wanachama wao. Siku hizi bwana, ukitaka meli ya kwenda mahali fulani ufanye booking siku 4 kabla.
Zinajaa kweli. Wanasahau kwamba polisi wanafanya kazi yao kisayansi. No? Wanafanya kazi yao kisayansi. Wanazo CD walizotengeneza Mwamsho, walizopewa na Mwamsho. Sasa wanatazama sura, wanatafuta sura hii ni ya wapi, wanakwenda panapohusika, wanawakamata. Ndio maana wanapiga kelele. Kwa hiyo kwa kumalizia, tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iendelee kudumisha amani kwa mujibu wa sheria, idumishe haki kwa wananchi wote chini ya misingi ya demokrasia, na yeyote atakayeuchezea wembe na akatwe pale pale. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Tunaelekea 2015, lakini 2014 kwa mujibu wa maelekezo na maelezo na maamuzi ya Chama cha Mapinduzi, Tanzania iwe na katiba mpya ya nchi. Yameingia makundi, zimeingia taasisi zinazowachanganya watu. Mchakato wa katiba hauhusu suala la muungano peke yake. Mchakato wa katiba ni mpana na una mambo mengi. Wamekuja hawa watu ambao hawaelewi kitu, wanawalaghai watu, wanasema wanataka nchi yao. Nchi yao ni ipi? Wanataka nchi yao, nchi yao ni ipi? Na nchi yao anayo nani? Zanzibar imepatikana na imefanya ukombozi tarehe 12 Januari 64 kwa mapinduzi matukufu. Mapinduzi yale hayarudi tena, wala hakuna ukombozi tena sasa hivi. Sasa nataka niwaambieni, mchakato wa katiba umeanza, lakini Chama cha Mapinduzi kina maamuzi yake. Nitayasema machache sana, na tunategemea tarehe 19 Novemba mwaka huu mchakato ule utaingia katika mikoa miwili ya mjini na magharibi, kwa maana ya kiserikali mkoa mmoja. Mambo ambayo wana CCM, raia wema na wapenda amani, tunapaswa tuyasimamie. La kwanza ni kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo ni maamuzi ya chama. Serikali zote mbili zinaongozwa na ilani ya CCM. Ilani ya CCM ya mwaka 2010 2015 hakuna badiliko. Na ilani ya CCM inasema vile vile kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuwepo. Uwepo wa Jamhuri ya Muungano umetokana na waasisi wetu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Muungano huu umekuwa ni muungano wa hiari, ni muungano wa kisheria, ni muungano ambao hauna mjadala wowote kisheria, kwa maana ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo mapatano ya muungano haya ambayo yalitiwa saini tarehe 22 mwezi wa 4, natoa maoni yetu ni kuhakikisha uwepo wa Jamhuri ya Muungano unaendelea kubaki kama ilivyo katiba. Nataka niwaambieni wana CCM, nataka niwaambieni kabla ya kuasisiwa huu muungano, mambo yaliyokubaliwa serikali mbili, Senegal na Gambia. Lakini Muungano wao haukudumu. Wetu ya kuieleza tume tunataka muundo wa muungano. Niwatakieni kila la heri. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, uzungumze na ndugu zako. Karibu kocha mchezaji.
Mapinduzi! Muungano oye! Muungano oye! Ndugu mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, ndugu wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mimi kwa kuanzia, wenzangu washasema mengi, washasema wa mwamsho, mlalo, mwamko. CCM oye! Mimi namuomba rais wa Zanzibar ndugu Mohamed Shein aunde tume ambayo itakuwa inathibitisha ardhi ya Unguja kwa wale waliokuwa wameichukua. Watu wanachukua ardhi ovyo ovyo kwenye nchi hii. Kwa hivyo lazima kuwe na tume. Wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wa nchi hii hawana ardhi, lakini watu wamechukua ardhi kubwa kubwa. Kwa hivyo lazima tume hiyo itizame umiliki wa ardhi hizo. La pili, tunamuomba rais azitizame hizi kampuni zinoleta petroli Unguja na mafuta ya kula wananchi Unguja, kwa sababu yanakuja ovyo